Ni Profesa George Magoha amekashifu kitendo cha kuwakemea wanafunzi ambao hawajafanya vizuri katika mtihani na badala yake kuwashangilia wale ambao wamefanya vyema katika mtihani, akisema hilo sio jambo la busara. Akizungumza jana Jumatano katika makao makuu ya Baraza la Mtihani KNEC, Magoha amesema mikakati ambayo serikali imekuwa ikiweka ili kuimarisha sekta ya elimu humu nchini hatimaye inaonekana kuzaa matunda, huku akisifia wanafunzi wa kidato cha nne mwaka huu kwa kufanya vyema katika mtihani wa kitaifa ikilinganishwa na mwaka jana.
Huku serikali ikishikilia ahadi yake ya kuendelea kuimarisha sekta ya elimu humu nchini, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ameonekana kujivunia mikakati ambayo ameiweka na ikafanya vyema tangu ashike hatamu yake, akisema kwamba sekta ya elimu imeweza kupiga hatua. Magoha alisema haya siku ya Jumatano alipokuwa akitoa matokeo ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE.
This analysis, ladies and gentlemen, explains why I started by asking Kenyans to believe in the reforms that have been put in place by the government of His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta in the education sector. That the overall performance of candidates has been increasing since we started reforming the system is a clear indication that the country is on the right track towards self-redemption.
Huku matokeo ya mwaka huu yakionekana kuwa bora yakilinganishwa na yale ya mwaka jana, baadhi ya shule ambazo ziliongoza mwaka jana hazikuwa kwenye orodha mwaka huu. Shule ya wasichana ya Pangani iliweza kutoa mwanafunzi bora nchini mwaka 2017, mwaka 2018 mtawalia, ila mwaka huu nafasi hiyo ikanyakuliwa na mvulana kutoka shule ya upili ya wavulana ya Kapsabet. Buluma Tony Wabuko kutoka shule ya upili ya Kapsabet aling'aa katika nafasi ya kwanza kitaifa, naye Barasa Njeri Merian kutoka shule ya upili ya Kenya High aking'aa katika nafasi ya pili kote nchini. David Odhiambo Ubage kutoka shule ya upili ya Kapsabet, Anthony Owuor Ochieng kutoka shule ya upili ya Maseno na Mathuri Natasha Wawera kutoka shule ya upili ya Kenya High wakijinyakulia nafasi ya tatu, nne na ya tano mtawalia. Hata hivyo, mwaka 2017, 2018 na 2019 nafasi ya kwanza katika matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCSE zimeonekana kuchukuliwa na shule tofauti. Shule ya upili ya Kenya High ikiongoza katika shule bora zaidi nchini mwaka huu iliweza kutoa wanafunzi watatu bora kote nchini. Shule ya upili ya Kapsabet ikatoa wanafunzi wawili bora kote nchini. Shule ya upili ya Maseno, shule ya upili ya wasichana ya Alliance zikatoa kila mmoja mtahiniwa bora. Mwaka 2018 shule ya upili ya wasichana ya Pangani ilitoa mtahiniwa bora kote nchini, huku shule ya upili ya Strathmore ikiongoza kama shule bora kote nchini. Shule ya upili ya Moi Kabarak ikafuata katika nafasi ya pili, shule ya upili ya Moi Tea ikawa ya tatu, huku shule ya upili ya wasichana ya Alliance ikawa ya nne. Mwaka 2017 mtahiniwa bora alitoka shule ya upili ya wasichana ya Pangani, huku shule bora zaidi kote nchini katika mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne ikiwa shule ya upili ya wasichana ya Singori katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, na hatimaye shule ya upili ya wasichana ya Alliance ikashika nafasi ya tatu kama shule bora kote nchini. Njama Kiboi, KUTV.
Shukran sana Njami Ukiboi kwa taarifa hiyo.